Jacqueline Wolper na Rich Mitindo bado wapo kwenye furaha kubwa sana baada ya kubahatika kupata mtoto wa kiume. Unafahamu hii imekuwa ni story kubwa sana mtandaoni, ukizingatia kuwa Jacqueline tumemjua kwa muda mrefu sana na tangu tumemjua hajabahatika kuzaa ama kupata mtoto. Kwa hiyo huyu ni mtoto wake wa kwanza. Na yeye mwenyewe unaona namna ambavyo aliandika ile siku kwenye peji yake na hata mastaa pia ambavyo waliweza kumpongeza. Utaelewa kwamba ni kitu kikubwa sana kwake ikiwa ni mtoto wake wa kwanza, lakini baada ya pengine kukaa kwa muda mrefu sana, au sio? Na alikiri wazi kwamba amempa heshima kubwa sana Rich Mitindo kwa hiki ambacho amekifanya, kumpa heshima ya kuitwa mama. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli. Na sasa hivi ukitembelea kwenye peji zao, story kubwa ndio hiyo inayoendelea, wakishare hizo furaha moments mbalimbali, namna ambavyo wamepitia changamoto za kulea ujauzito na vitu vingine kama hivyo. Sasa Rich Mitindo leo ameandika kwenye peji yake ya Instagram: mimba miezi 9, kutolala usiku kwa kukosa usingizi, halafu kujifungua kwa uchungu, kukatisha starehe zote kwa ajili ya mtoto. Niamini mimi, ukisikia mtu anaitwa mama, mpe heshima yake na kupenda Mama P. Na baada ya kuandika hivyo, Wolper amekuja comment hapa kwa kuandika tu, tunakupenda Baba P, hakika wewe ni baba bora. Mungu azidi kukufungulia katika kazi zako, upate baraka nyingi kupitia sisi. Sasa Rich anaandika hivi, ukielewa hata yeye pia hajawahi kupitia experience kama hii ya kulea mwanamke ambaye mwenye ujauzito, kwa sababu naye tunafahamu hivyo kwamba hakubahatika kupata mtoto, kwa mujibu wa maelezo ambayo by the way yaliandikwa na wao wenyewe kwenye peji zao huko za Instagram. Kwa hivyo hii ni kama mara yake ya kwanza ku experience kitu kama hiki cha kulea mwanamke mwenye ujauzito, lakini pia sio tu ujauzito wa mtu mwingine, ujauzito wa kwake, na hatimaye ameweza kupata mtoto. So hapa anajaribu kuandika namna ambavyo aliweza kukatisha vitu vingi ili kulea ujauzito mpaka kujifungua. Watu wengi wamekuja hapa kuendelea kumpongeza. Kwa mfano huyu anaitwa Cox ameandika, hata sisi mtoto wa kwanza tulikuwa tunaandika caption ndefu, sasa hivi ni hongera mama Filipino, imetosha. Zawadi ameandika, hivi huyu kibwengo wangu hapitagi huku ajionee. Anyway, inawezekana pengine huyu naye yupo kwenye mahusiano ama ameolewa ila hajapata mtoto. So anasema kibwengo wangu, ina maana huyu mtu wake labda huwa apiti kwenye hii page aone watu ambao wanafurahi na yeye pengine achakarike kupata mtoto. Fatma ameandika, nasikia hasira kwani bebi wangu anakosea wapi? Amali ameandika, mamake Pili na babake Pili mmenoga. Nice Wolper alikuwa anadeka, huyu anaitwa The Original East. Glory 8 ameandika, Richi huna ndugu wa kiume eti? Kendi ameandika, kuna watu wanapenda wanaume jamani. Revana ameandika, hongera dada, kwa kweli raha sana kupendwa na unayempenda. Abu 9 ameandika, hata mimi nilikuwa kama wewe. Na watu wengine wengi sana of course wameendelea kushusha pongezi nyingi sana hapa kwa Rich Mitindo. Wengine ndio hivyo wanaishia kutamani kwa sababu unaelewa jambo la kupata mtoto ni jambo kubwa na la baraka, na wengi wamekuwa wanatamani, ila sio kila mtu anabahatika kupata mtoto. So hongera tena kwao Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper kwa kuweza kuongeza ama kukuza familia, na sasa hivi wako watatu, walikuwa wawili, wameshapata mgeni mwingine watatu, na hivyo familia ni kama imekamilika, baba na mama wakiwa na huyo mtoto wao wa kiume. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.